Na popote ulipo mpenzi mtazamaji, hujambo, tukitumai kwamba jioni yako inakuendea vyema siku hii ya Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa Februari 2013. Karibu kwenye taarifa za KTN Jumamosi, niite Ali Manzu. Katika baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni ya leo. Tume ya mawasiliano nchini yazima mitambo 6 inayotumiwa kupeperusha vituo 17 vya redio ya kampuni ya Royal Media.
Away, it's Otieno. Horace Otieno comes right back for Kenya.
Kenya maliza ya pili kwa mara ya kwanza katika msururu wa raga huko New Zealand. Tume ya huduma za polisi nayo imesimamisha utekelezaji wa vyeo vipya na uajiri katika idara ya polisi hadi baada ya uchaguzi. Na kwenye makala maalum Jumamosi hii, kutana na wanawake ambao licha ya kuathirika na saratani ya matiti hawajafa moyo. Naam, karibu kwa taarifa kamili. Tume ya mawasiliano nchini CCK imezima vituo ama sio vituo bali mitambo 6 ambayo inayotumiwa na kampuni ya Royal Media kupeperusha masafa ya vipindi na taarifa zake za redio pamoja na runinga. Mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Francis Wangusi ameongezea kusema kuwa tume hiyo inalenga kuzima vituo vingine 11 vya kampuni hiyo. Wangusi amesema vituo ambavyo vimefungwa vimekuwa vikitumika bila idhini ya tume hiyo kwa muda mrefu na hivyo basi kuhatarisha usalama wa safari za ndege pamoja na idara nyingine muhimu ambazo zinatumia masafa ya mawimbi kama mawasiliano. Afisa mkuu mtendaji wa Royal Media Wachira Waruru hata hivyo ameitaja hatua ya CCK kama ya kiimla.
Tume ya mawasiliano nchini CCK inasema iko tayari kukabiliana na mmiliki wa kampuni ya Royal Media Services SK Macharia, hususan kuhusu vituo vya mitambo ya kampuni hiyo vinavyotumika kupeperusha mawimbi ya redio na runinga. Mkurugenzi mkuu wa CCK anasema kampuni hiyo imekita vituo 17 katika maeneo kadhaa humu nchini bila idhini ya tume. Amesema CCK itang'oa mitambo hiyo na kuzima mawasiliano.
17 illegal transmitter stations that we are now in the process of shutting down are not the only ones about which the Commission has a bone to pick with the Royal Media Services. Indeed, there are other 22 FM frequencies, 2 TV frequencies that the said broadcaster assigned himself between 2008 and 2012.
Tume hiyo inadai masafa ya vituo hivyo yamekuwa yakijipenyeza na kutatiza mawasiliano ya safari za ndege na hata vituo vingine vya habari katika mataifa jirani.
We have been trying to find a dialogue with the said broadcaster to be able to ensure that this is resolved amicably. Instead, anytime we called him and we wrote to him, he rushed to courts to injunct us from the threatening actions we wanted to undertake.
Split decisions are required in the cockpit to ensure that hazards don't happen. And just because somebody has interfered, you could find that an aircraft is crashing into your house.
Mwaka 2004 tume ya CCK ilikabiliana na kampuni ya Royal Media Services pale ilipong'oa ghafla mitambo iliyokuwa ikitumiwa na kampuni hiyo kupeperushia vipindi vyake katika eneo la Limuru kwa madai eti mitambo hiyo ilikuwa imewekwa mahala pasipofaa na bila idhini ya tume. Aidha, tume hiyo ililazimika kurejesha vifaa hivyo halahala. Je, wakati huo itakuwaje?
We are not relenting, neither are we going to be cowed down into giving back those transmitters that we have confiscated in our exercise.
Hatua hii ya CCK huenda ikadhaniwa imechochewa kisiasa. Wambaje Bwana Wangusi?
It has totally nothing to do with what is happening today. We are not shutting down Royal Media Services. In 2006, we regularized what he acquired illegally, 77 frequencies.
Siku ya Jumatatu ili kupata njia murwa ya kufuatwa katika kuleta utatuzi wa hatua ya CCK ambayo wameitaja ni ukiukaji wa kisheria kando na ile ya kiimla kama mwenzangu alivyosema. Aidha, wamewahakikishia watazamaji na vile vile wasikilizaji wake kuwa watarejea hewani maeneo ambayo yameathirika na kuzimwa kwa mitambo yake. Na kupitia mawasiliano ambayo tumejaribu kufanya, ni kweli kwamba kuna baadhi ya vituo tayari vimezimwa.
Tukiachana na hayo basi, timu ya Kenya ilimaliza katika nafasi ya pili kwenye msururu wa 4 wa raga wachezaji 7 kila upande huko Wellington nchini New Zealand baada ya kushindwa kwa alama 24-19 katika fainali na Uingereza. Kutokana na matokeo hayo ambayo bila shaka mtazamaji alikuwa ni mazuri, sasa Kenya iko katika nafasi ya pili ya jedwali la msururu huo wa raga, huku mkondo wa Las Vegas ambao unatarajiwa kuanza siku ya Jumamosi nafikiri ijayo tarehe 8 ukiwa unawabishia hodi. Mwanahabari Hassan Juma na taarifa zaidi.
The inspiration, the catalyst, Matt Turner.
Uingereza ilianza kwa kishindo dhidi ya vijana wa Mike Friday, huku Dan Norton akipata alama za staftahi za mchuano huu wa fainali.
The referee and a great start
Kabla ya mkwaju huu kupelekea Uingereza alama 7-0.
from Christian Lewis Pratt. Well, the
Christian Hart alibezabeza safu ya Kenya na umahiri wake ukazaa matunda, huku Uingereza wakiwa kifua mbele alama 12 kwa nunge.
hands once again of Lewis Pratt. Lewis Pratt to second try. To Kenya.
Horace Otieno alianza safari ya kuamua Kenya katika mchuano huu kwa alama za kufungua kinywa.
Break it away, it's Otieno. Horace Otieno comes right back for Kenya. Simple conversion here.
Biko Adema akifanya mambo kuwa 12-7.
Taken by Adema. So it's down to just a 5.
Oscar Ouma alikuwa mwiba kwa Uingereza, huku kasi yake ikatiza safu ya nyuma ya Uingereza.
Adema is it?
Kenya ikawa suluhu bin suluhu alama 12-12.
And that's going to level it. What a contest this is.
William Ambaka alipa Kenya uongozi alama 17-12, huku timu hizi mbili zikipata wasaa wa kupunga hewa.
He's been absolutely outstanding. His sixth try. It was
Uingereza walipata alama 5 na kupelekea mchuano huu kuwa 19-19 katika kipindi cha mkono wa buriani.
Marcus Watson. Still Kenya bring them down, but it's a try and it's scored by Sam Edgerley for England.
Andrew Amonde alilishwa kadi sawia na Oscar Ouma, ndio kitumbua cha Kenya kikaingia mchanga. Ni alama hizi za mwisho zilizokatiza azma ya Kenya kutoa taji hili la Wellington.
Wonderful trophy was held up again. It's happened 4 years.
Kutokana na matokeo haya, vijana wa Mike Friday walizua jumla ya alama 19 kutoka katika msururu wa New Zealand, huku Kenya ikipanda nafasi ya pili kwa jumla ya alama 56 katika msururu wa jedwali. Jedwali linaongozwa na New Zealand kwa jumla ya alama 77. Machote sasa ni msururu wa 5 huko Las Vegas chini ya wiki moja. Hassan Juma, KTN.
What a
Naam, bila shaka kazi nzuri hiyo na kila laheri kwa vijana hao wa nyumbani ambao sasa wataelekea kule Las Vegas nchini Marekani wiki ijayo kwa michuano mingine. Tukiachana na hayo, tume ya huduma za polisi imesimamisha kwa muda kutekelezwa kwa vyeo vipya kwenye idara ya polisi na pia uajiri katika idara hiyo hadi baada ya uchaguzi mkuu kukamilika. Mwenyekiti wa tume hiyo Johnston Kavuludi amesema vyeo hivyo ambavyo vilichapishwa katika gazeti rasmi la serikali vilitarajiwa kutekelezwa kama njia mojawapo ya kuepusha mivutano katika idara hiyo. Lakini tangu kutangazwa kwa mabadiliko hayo katika idara ya polisi kumekuwa na hali ya kuchanganyikiwa, huku ikikisiwa pia ni hatua ambayo iliyofisha moyo maafisa wengi wa usalama. Vyeo ambavyo vilikuwa vimebadilishwa ni pamoja na wakuu wote wa idara ya polisi mikoani, wasaidizi wao, maafisa katika idara ya utawala, maafisa wa idara ya upelelezi na wasaidizi wao mikoani, na vile vile maafisa wa polisi ambao wanahudumu katika afisi ya rais. Uamuzi huu uliafikiwa baada ya mkutano kati ya Kavuludi, inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo na vile vile katibu katika wizara ya usalama wa nchi Mutea Iringo. Na tuingie kwenye masuala ya siasa ambapo tunaangazia masuala ya kisiasa bila shaka na wanasiasa ambao waliendeleza kampeni zao katika maeneo mbalimbali kote nchini.
Kipute cha kampeni kinaendelea kushika kasi huku wagombeaji wakiingia kila pembe ya Kenya kujifulia ushawishi. Kaunti ya Trans Nzoia ndio ilikuwa mwenyeji wa mgombeaji wa urais wa Kenya Martha Karua. Karua hapa alijipigia kifua kuwa mwanamageuzi.
Akiwaasa wenyeji kuwa na tahadhari na viongozi ambao lao ni gumzo tu, kutenda hawamu. Alisema serikali yake itapiga vita ufisadi na kuyapa umuhimu maslahi ya wananchi. Kwingineko, mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi anayewania kiti cha useneta kaunti ya Baringo amewataka vijana wajihusishe na siasa za uongozi humu nchini. Akiongea katika eneo la Eldama Ravine wakati alipofungua tawi la afisi ya chama hicho, Moi alisema chama cha KANU ndicho chama pekee cha kisiasa kinachosisitiza uongozi wa kizazi kipya. Alisema chama cha KANU kitaleta mabadiliko ya vijana watakaochukua nyadhifa tofauti za uongozi wa kisiasa humu nchini. Muungano wa CORD nao kupitia mgombea mwenza Kalonzo Musyoka walikuwa na mikutano ya kisiasa mkoa wa Mashariki, hususan ngome yake kuu ya Mwingi. Kalonzo hakuwavamia wapinzani wao na badala yake alisukuma ajenda ya muungano wa CORD kwa watu wa Mwingi. Alisema kwamba iwapo watashinda, serikali ya CORD itahakikisha wakazi wananufaika na mali asilia iliyovumbuliwa hivi majuzi maeneo ya Ukambani.
Kwingineko, siku moja kabla ya muungano wa Jubilee kuzindua rasmi manifesto yake katika ukumbi wa Kasarani hapa Nairobi, leo ilikuwa ni katika ile hali ya kukamilisha ziara ya maeneo ya kaunti za Meru, Embu na Tharaka Nithi. Huyu hapa mwanahabari Carol Nderi ambaye alikuwa amezuru kaunti za Embu na Tharaka Nithi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ziara ya eneo la Mashariki ilifikia tamati pale muungano wa Jubilee ulipoendeleza kampeni zake katika kaunti ya Embu, wakianzia Gashoka na Siakago kabla ya kuzuru maeneo ya Chuka na Chogoria katika kaunti ya Tharaka Nithi, huku mkutano wa mwisho ukifanyiwa Runyenjes, Embu.
Katika uchaguzi wa 2007 Chuka hii ilipatia Mheshimiwa Kibaki kura nyingi kuliko constituency nyingine yoyote katika Kenya.
Nataka nimshukuru Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa sababu kazi alifanya. Simuna kuna kwena gaja. Si kazi alifanya. Na mimi naamini ya kwamba kazi hiyo ingekuwa mara 20 kama ni kusumbuliwa na watu wengine wale ambao wa vitendawili.
Sawia na walioyasema awali, vigogo hao walikuwa na imani ya kubuni serikali mpya.
Kutoka Eastern Province yote tulikuwa wawili, Mheshimiwa Nyaga na Charity Ngilu. Yule mwingine alikuwa Mheshimiwa Ruto, yule mwingine alikuwa Balala na alikuwa Musalia Mudavadi. Tulikuwa wasita pamoja na yule. Wote watano tumetoka huko tukamuacha. Lakini mmoja wetu wa kutoka Eastern Province tukamwambia hapa si pahali pazuri ya kwenda, tumejaribu na tumeshindwa, tukae pamoja na Uhuru Kenyatta.
Suala tata ambalo limeibuka leo la tume ya mawasiliano kufunga mawimbi ambayo hayajalipiwa leseni halikuepuka katika mkutano wa leo wa Jubilee.
We want every citizen to make informed choices when they are electing their next government.
Tunataka media yote iwe free. Hatutaki kusikia ya kwamba kuna mtu anasumbuliwa ati ndio kuwe tuna excuse. Hakuna.
Wakati huo huo, matayarisho yamekamilika katika uwanja wa Kasarani ambapo viongozi wa Jubilee watazindua manifesto yao hapo kesho. Siasa zinaonekana kuchacha moto katika kipindi hiki cha lala salama, na huku muungano wa Jubilee ukitarajiwa kuzindua ruwaza yake hapo kesho, bila shaka ni kinyang'anyiro kikali, huku wanasiasa wakitarajiwa kutifua kivumbi kikali. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Chuka.
Taarifa zaidi basi kuambatana na siasa ambayo ilipigwa hii leo basi utazipata kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu. Tukiachana na hayo, katika kaunti ya Mombasa kule kulikuwa na zoezi la kipekee la kuwapiga msasa baadhi ya wagombeaji wa kiti cha ugavana. Makanisa mjini Mombasa chini ya mwamvuli wa Mombasa Church Forum waliweka kikaangoni wagombeaji wanne ambao walikuwa wanawania nafasi ya ugavana. Masuala makuu ambao waliotaka yapate majibu ni namna watakavyopigania na uraibu wa mihadarati na dawa za kulevya hasa, pamoja na hali duni ya elimu. Mwanahabari Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Ilikuwa ni shughuli ya mchujo ya kipekee katika kaunti ya Mombasa baada ya wagombea kiti cha ugavana kukaguliwa kwa kina na viongozi wa kanisa.
Suleiman Shahbal wa chama cha Wiper, Hassan Joho wa CORD, Tendai Mtanalewa na Abdallah Mwarua wa TNA, mmoja mmoja akiulizwa maswali
But at the end of the day, the municipal council come there and demolish them. What is your take in this?
kuhusu azma ya kuuendesha mji huo. Wagombea hao wakiwa na ufahamu wa umuhimu wa nguzo za dini katika kuwajenga makanisa jijini humu kupitia mwavuli wa Mombasa Church Forum, waliapa kushiriki pakubwa kwa kuwakagua kwa kina wagombea hawa.
It is now time for us to facilitate health. It is now time for us to facilitate education. It is now time for us to facilitate business. It is now time for us to facilitate peaceful coexistence in our community.
The first church in East Africa, sorry, in Kenya, was right here at Kengeleni in Mombasa. At that point in time, Mombasa was largely a Muslim town. Now, if the Muslim community was tolerant enough to accept a church, at that time, I don't see any reason why that tolerance should not continue today.
Maswala kama vita dhidi ya mihadarati, kuzorota kwa viwango vya elimu na uhusiano wa kidini baina ya waumini wa Kristo na wenzao wa Kiislamu yakiwa kiungo muhimu katika kupigwa msasa kwa wagombeaji hao wa kiti cha ugavana.
I want to see Mombasa that creates opportunities for its people. I want to see Mombasa that develops the people of Mombasa in terms of uplifting the standards of life.
Tunataka kuondoa matatizo kama madawa ya kulevya, matatizo ya ardhi.
Miongoni mwa wagombea 7 wanaowania kiti hicho, 4 tu walihudhuria kikao hicho, watatu wakituma risala zao za kutoweza kufika. Baada ya shughuli hiyo, makanisa yanatarajiwa kutoa mapendekezo yake, yaani yupi katika wagombea hao atapata alama ya kijani ya uungwaji mkono wao. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumamosi.
Bila shaka mtazamaji, huo ni mfano mzuri ambao unafaa kuigwa hasa kutoka kwa baadhi ya viongozi katika jamii mbalimbali hapa nchini Kenya katika kuwapiga msasa baadhi ya wagombeaji mbalimbali kuwania viti hivyo. Tukiachana na hayo, mtu mmoja na wanawe wawili wamefariki baada ya kuteketea moto ndani ya nyumba yao eneo la Nyalenda katika kaunti ya Kisumu. Inadaiwa huenda jamaa huyo aliteketeza moto nyumba hiyo baada ya mgogoro wa kinyumbani kati yake na mkewe. Jamaa huyo kwa jina la Jeremiah Mwanje ambaye alikuwa bawabu, anasemekana alijiua kwa kuiteketeza moto nyumba yake mkesha wa leo katika tukio ambalo liliwaua pia wanawe wawili ambao ni kijana wa umri wa miaka 10 na mtoto wa kike ambaye alikuwa na miaka 8. Mkewe lakini anasemekana hakuwepo nyumbani wakati wa kisanga hicho. Kulingana na majirani, waliamshwa na sauti na mlipuko mkubwa na ndipo walipong'amua moshi na moto ukitoka katika nyumba hiyo ya Jeremiah. Mkuu wa polisi eneo la Kisumu Musa Kongoli amesema miili ya watu watatu ama watatu hao imepelekwa na kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya mkoa wa Nyanza. Itakumbukwa ni miezi miwili iliyopita, mtazamaji, eneo la Nyalenda liliamkia simanzi pale jamaa mmoja ambaye alipoamua kumuua mkewe na watoto wake watatu, pia kufuatia mgogoro huo wa kinyumbani. Kwingineko, mbinu ipi hutumiwa kumpa mtoto jina wakati anapozaliwa? Kuna wale ambao wana majina ya kawaida na kuna wale ambao majina yao huwa yakitajwa basi huacha wengi wakiwa katika mdomo wazi. Katika kaunti ya Nakuru pale matokeo ya KCPE yalipotangazwa, nakumbuka kulikuwa na msichana mmoja ambaye jina lake lilikuwa linashangaza sana, na jina hilo liliwacha wengi mdomo wazi pale alipoibuka na alama 422 na kuwa miongoni mwa wanafunzi ambao walifanya vyema zaidi. Jina lake basi Laurena Karakacha, anasema jina lake limekuwa ni gumzo mtaani.
Sio wote ambao hufurahia majina wanayopewa pindi tu wanapozaliwa. Kwa wengi huyachukulia majina wasiyoyapenda kama ya kejeli na fedheha. Lorin Karakacha ni mmoja ya waliokuwa wanafunzi katika shule ya msingi ya Carol Academy mjini Nakuru. Ni mwanafunzi aliyefanya mtihani wa darasa la 8 na kuwa kati ya wanafunzi watatu bora katika kaunti ya Nakuru kwa kupata alama 422. Karakacha anasema jina lake ndilo lililompa msukumo wa kutia bidii masomoni.
When I came to school, people thought that it was a cool name. They never teased me or anything. So I stood out among the rest to be a person who owned Or had a unique name.
Many people know her Karakacha. We don't call her Rolin. We always call her Karakacha. It's a funny and unfamiliar name. You don't get many people having such a name.
Kulingana na babake mzazi Gilbert Tom Karakacha, asema kwamba yeye na nduguze watatu hutumia jina hilo, akitueleza jina hilo lilikuwa la babu yao wakati wa enzi ya miaka ya ukoloni, kwani alikuwa akifanya kazi ya kusimamia shughuli ya kilimo katika mwaka wa 1935, wakati ambao ukulima ulikuwa umenoa nanga sana katika eneo la Kitale, na hapo ndipo babu yao alipopata jina hilo.
Because when agriculture entered in Kitale, it's agriculture of A, but my father, because they pronounced it in another way with the Luhya type language, they pronounced Karakacha with K.
Jina la Karakacha ina maana tofauti katika jamii nchini Kenya, kama vile kwa jamii ya Wakamba na Wakikuyu.
And I've said the Kikuyu say Karakacha is something that has dropped down and filled.
Like now in Kamba, you might think it is like a calabash.
Ari na bidii ya Karakacha masomoni imekuwa ikimpa matumaini ya kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari wa moyo, ndoto anayopania kuitimiza.
We were watching the release of KCPE. She was, I think, in class 4. Then there's this girl who had led, and I was telling her the mother is a happy mother. And then she told me, "Mom, when I reach class 8, you'll also be happy."
I just want to help people.
Walimu wake pia wanamlimbikizia sifa tele kutokana na ufanisi wake huu, mbali na kumtaja kuwa msichana mtulivu na mwenye hulka njema. Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.
Naam, jina la Karakacha bila shaka hilo hata lisikubabaishe Lorraine, kwani umefanya vema na umeweza kuinua hadhi ya jina hilo ambalo zamani nakumbuka kulikuwa na nyimbo moja wakati tukiwa chekechea kule, jina hilo Karakacha lilikuwa likiingia hapo ndani yake. Basi hata hivyo, mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Jumamosi. Hebu sasa twende kwenye kibwagizo, alafu baadaye tutarudi na makala maalum.
Kidole kimoja hakivunji chawa.
Kibwagizo hiki kinamaanisha aghalabu mtu hawezi fanya jambo peke yake bila usaidizi wa mwingine.
Naam, karibu tena mtazamaji. Visa vya ugonjwa wa saratani bila shaka vimeongezeka na kuwakanganya wataalam ambao wanaotafuta kila mbinu ili kukabiliana na ugonjwa huu ambao kana kwamba unasababisha majonzi tele. Lakini kundi moja la kina mama katika eneo la kati mwa Kenya ambao ni manusura wa ugonjwa huu wa saratani ya matiti wameamua kujipa nguvu na kupigana na ugonjwa huo kadri ya uwezo wao. Mwanahabari Carol Nderi aliweza kuzungumza na kina mama hao wenye jumbe za imani na matumaini miongoni mwao. Mama mmoja inasemekana kwamba amekuwa akiishi na ugonjwa wa saratani ya titi kwa muda wa miaka 26, mtazamaji, kabla ya kupata afueni hivi majuzi. Hebu tuone taarifa hiyo.
Imeanza kagai ka nini ka drop.
Ukiona uvimbe kidogo ama usikie kitu ambao unazuku ni kitu baya, kuja kwa wataalamu mara moja.
Nilipata hii ugonjwa 1987.
Daktari kuniambia hivyo, nikamwambia sawa daktari, sitarudi nyuma kama bibi ya Loti.
Wengine wanafukuzwa, naambiwa kama una tikiti moja siuende.
Ukitangamana na kina mama hawa hakuna dalili yoyote ya kusaliti hatima yao wala kueleza bayana kile ambacho wamepitia. Ila ukiangalia kwa karibu, wengi wao hawana titi moja, wengine wamepoteza yote mawili. Ni manusura wa saratani ya matiti na hapa wamejumuika pamoja katika hospitali ya Nyeri Provincial General Hospital ambapo wao hukutana chini ya mwavuli wa kundi la Rware la kina mama wanaougua saratani ya matiti linaloongozwa na Elizabeth Njeri anayeugua saratani hiyo.
Mimi nilipasuliwa 09 na I went down because I didn't have anybody to talk to, only my kids. But After some time there was a sister Radia in the hospice. She came and talked to me. Nikaanza kwenda hospice. They had a group. Hiyo ndio ilifanya niwe na courage because other people had survived. Why not me? Nikaanza kutoka polepole polepole mpaka tukienda kumeet, mtu anaambia aongee, ninaongea. That time I was quiet, singeongea because I thought the world imeisha, isn't it? Na tuka join hapo hospice, tukatoka hospice ndio tukakuja hapa na tukijoin group, mi nikaona kuna haja.
Bali na kuwa na kovu mwilini kutokana na operesheni ambazo wamepitia, wengi wana kovu la kisaikolojia kutokana na machungu ambayo huambatana na saratani ya titi. Na hili huwabidi kukutana na kuliwazana kwa kubadilishana mawazo na kuzungumza kuhusu matukio waliopitia na wanayoendelea kupitia. Katika kikao hiki kina mama hawa wamefika hapa kupokea matiti bandia kutoka shirika la Mercy Steps Cancer Program linaloendelezwa na Mercy Mbitau, Mkenya kutoka Kirinyaga anayeishi nchini Uswizi.
Before everybody's eyes, let her put hers. Can we give her a clap?
Mamake Mercy aliaga dunia kutokana na saratani ya titi, na baada ya rafiki yake kupatikana na ugonjwa huu, Mercy akaamua kusafirisha matiti bandia kutoka Uswizi ili kuwaliwaza kina mama waliopoteza titi au matiti.
When I was going to the shops, actually I was going to buy one for Monica. But the lady who I met in that shop told me she could give me more if I needed them for Africa.
Name them all. Most of them cannot afford.
Hapa wengi waliojificha kwa soni baada ya kutolewa kiungo hicho muhimu wanapata nusura baada ya kukabidhiwa matiti haya ya plastiki. Ninapata fursa ya kuzungumza na kina mama hawa wanaoeleza KTN masaibu yao. Kutana na Josephine Wangoi Maina. Amini usiamini, kwa miaka 26 amekuwa akiugua saratani ya titi.
Nilipata hii ugonjwa 1987. Nilikuwa na miaka 34 na nilikuwa ninanyonyesha mtoto wangu wa mwisho, alikuwa na miaka na mwaka moja.
Na nyakati hizo katika miaka ya 80 mengi kuhusu saratani hayakuwa yamesikika.
Nilijisikia vibaya sana, hata nilikuwa namwambia daktari mimi sisikii uchungu, na kwa hivyo sikuwa ninaona haja ya kutolewa matiti, hata ya kulazwa hospitali. Nilikuwa namuuliza sasa nalazwa na sisikii uchungu kwa nini?
Rosemary Wamaitha aliye na miaka 52 alikuwa karibu kupoteza matumaini baada ya kupashwa habari na daktari wake miaka 3 iliyopita kuwa alikuwa na saratani.
Sasa nikauliza daktari, sasa ni ugonjwa wa kansa? Akaniambia ndio, huo ni ugonjwa. Mimi nikamwambia daktari, sasa mimi nitakufa kwa sababu kwetu tulizika wanawake watano.
Habari zilizomshtua mumewe sana.
Nikarudi nyumbani nikaambia mume wangu. Mume wangu akaniambia, wewe usiende hospitali, usitolewa hiyo matiti. Ai, mimi nikamwambia a, hebu nitolewa hiyo matiti kwa sababu daktari aliniambia huo ugonjwa si kama wale, si kama ule mwingine.
There's a lot of mistreatment from the family, so tunaingilia kidogo, tunawaongelesha because wengine wanafukuzwa. Naambia kama una tikiti moja si uende.
People are just neglecting their treatment. Maybe you've been scheduled for a surgery, maybe you've been scheduled for a radiotherapy or chemotherapy, the drugs that you're using. And once you come across the herbal drugs, you just neglect going to the hospital or do away with going to hospital and you go into herbal. Later, those clients are coming with very severe complications and side effects.
Ongezeko la saratani ya titi linawababaisha wataalam, lakini kuna matumaini iwapo watu watabadilisha mienendo yao ya lishe na kadhalika.
Wale wanakula mafuta sana, especially zaidi what we call saturated fats ya nyama, especially yale magumu magumu, Hawa hupata kansa sana, inajulikana hiyo ina connection, iko na uhusiano sana na hizi cancers. Pia kuna hizi vitu tunatupatupa ovyo ovyo, especially Afrika. Makaratasi haya unaona imejulikana na plastics ziko na shida, zinaleta shida na tunatupa kila mahali, zinaenda kwa ule tunakuza machakula, zitaleta shida. Pia vitu kama batteries tunavunja vunja na tujui hizo batteries ziko na nini. Hata ukiangalia hapa unaona asbestos. Asbestos inajulikana inaleta kansa.
Mtazamaji, kumbuka kuwa saratani haina ubaguzi wa umri au hata jinsia, kwani wanaume vilevile wanapata saratani ya titi. Lakini siri ni pale wewe unapofika kwa tabibu kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara ili dalili za mapema zipatikane na huenda ukapata nusuru. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.
Naam, bila shaka ni taarifa moja safi kabisa ambayo inaangazia undani wa swala hili la saratani ya titi, hususan kutoka mashinani ambako bila shaka nina imani kwamba umeweza kupata taswira kamili. Ni katika kauli yako basi, hatukuulizi swali leo mtazamaji, ila toa maoni yako tu kuhusiana na ushujaa wa wanawake ambao wanapigana na ugonjwa huo kadri ya wanavyoweza. Katika kauli yako basi, hatukuulizi swali hii leo, bali toa tu maoni yako kuhusiana na ushujaa wa wanawake hawa hususan kutoka maeneo ya eneo la kati mwa Kenya ambao wanaendelea na vita hivi dhidi ya ugonjwa huu kadri ya uwezo wao. Maoni yako ni yapi? Atume kwa nambari 8040, nambari ni 8040. Alafu tutaangalia baadhi ya maoni hayo wakati tunapoelekea kutamatisha taarifa za KTN Jumamosi. Naam, hebu sasa basi tupate matangazo ya biashara baadaye, alafu nitarudi tena na taarifa za michezo. Naam, karibu kwenye taarifa za michezo. Licha ya kushindwa na timu ya Uingereza katika fainali ya raundi ya 4 kule New Zealand hii leo, timu ya taifa ya raga itajivunia kushinda ama kuwashinda vigogo wa mchezo huo katika azma yao ya kufika katika mechi za hizo za fainali. Tukiendelea na taarifa nyingine, klabu ya Sofapaka ndio mabingwa wa taji la Kenya Power Charity ambalo lilizinduliwa msimu huu. Sofapaka walitoka sare ya bao 1-1 na klabu ya Gor Mahia, lakini katika mikwaju ya vituta, ukipenda penalty, kipa Duncan Ochieng aliupiga mkwaju wa Paul Mungai Kiongera. Gor Mahia walitangulia kufunga kupitia kwa mchezaji wao mpya Paul Kiongera mapema katika kipindi cha kwanza. Klabu ya Sofapaka walisawazisha kupitia kwa mchezaji Eli Asieche. Mikwaju ya penalty ya Sofapaka ilitiwa kimiani na Anthony Kimani, James Situma, Coco Manupi, mchezaji George Owino, Collins Shivachi na Kennedy Oduor, huku Ivan Anguyo, Moses Odhiambo, Kevin Omondi, Edwin Lavata na Rama Salim wakifungia klabu ya Gor Mahia. Mchezaji Paul Kiongera alishindwa kupachika bao lake wakati kibindoni na kukosa kupewa shilingi 500,000 hivi. Klabu ya Sofapaka wameshinda takriban 850,000.
Touch that gets it to Agwanda. It's got three men following him. Agwanda decides to be unselfish, and then it's in the net. The technical bench a little bit dumbstruck at the moment. Elias Asieche doesn't care much now. He knows that he's going to get a yellow card. 840,000 Kenya shillings side for Logarusic. Well, this might look not very nice if you're looking at it from, what, 840,000. And he's got his players beside him as well. 2013 Kenya Power Charity Cup winners.
Na mtazamaji, basi kabla ya kutamatisha kwenye kauli yako leo, tukuuliza swali lakini tulitaka utupe maoni yako kuhusiana na ushujaa wa kina mama wale ambao wanaopigana vita dhidi ya ugonjwa wa saratani ya titi kama ilivyoelezewa kwenye makala maalum kutoka maeneo ya kati ya Kenya. Asanteni sana kwa wale ambao wametuma maoni. Niko na mmoja hapa anasema maoni yake ni kuwa kila mwananchi ajitokeze na kufanyiwa upimaji ili tuweze kujua hali zetu, maana kinga ni bora kushinda tiba. Asante sana ingawa hujaniandikia jina lako. Kuna mama hapa anasema kwamba anaitwa Anna Lusiri kutoka Kakamega, ameandika KK, ameandika kwa lugha ya Kiingereza, anasema mimi nina hamu sana ya kuwapa ushauri na saha kina mama kama hawa, maanake mimi pia nafanya ni kama nafanya kazi hiyo katika kijiji chake kule aliko, anaomba msaada zaidi. Jipeni moyo kwani sio mwisho wa maisha dada zangu. Huyu anaitwa Mbiia Bushiri kutoka maeneo ya Likoni Mombasa kule. Asante sana. Maoni yake ni hayo ya kutolewa, tuende tukajiangalie sisi wenyewe. Asante sana Roda. Vile vile kutoka Bungoma niko na Lilian hapa, anasema saratani sio mwisho wa maisha, kongole kwa hao kina mama hususan kutoka maeneo ya kati ya Kenya. Asante sana. Naam, kuna wengine hapa anasema ni kazi nzuri na bila shaka wanahitaji wasaidiwe zaidi na yale mashirika yasiyo ya kiserikali mengi zaidi tu yajitokeze yaende yawaangalie kina mama hawa katika kuhakikisha kwamba maisha yao yanakwenda vyema kabisa. Maoni yake ni kuwa kila mwananchi, na asante sana, nafikiri tumeweza kusoma hiyo. Ni kuomba Mungu ili tusipate ugonjwa huo kumradhi. Huyu ni Amina vile vile, asante sana. Mwenyezi Mungu awape na waweze kufahamu zaidi madaktari hao. Asante sana, hajataja jina. Niko na Mureti huyu akiwa maeneo ya Meru kule, anasema mama wetu aendelee na moyo huo huo na sisi tuwaonyeshe upendo. Hongera sana. Niko na Lilian wa Bungoma anasema saratani sio mwisho wa maisha. Bila shaka hii pia tulikuwa tumeipitia, nyingine zinajirudia zikijirudia. Wako na nguvu na vile vile wana ubunifu, kwa hiyo wanaweza. Asante sana mtazamaji, shukran za dhati kwa nyote ambao mmeweza kutazama taarifa za KTN Jumamosi. Kuna baadhi ya SMS ambazo siwezi kuzinyamazia, wanasema kwa nini tunaonyesha taarifa za muungano fulani na hatuonyeshi za miungano fulani. Changamoto moja ambayo tuko nao ni kuwa kampeni zinaendelea. Kuna baadhi ya wale ambao wanaendeleza kampeni hizo wako maeneo ya mbali ambapo taarifa hizo kutufikia kidogo kwenye taarifa za KTN leo huwa zinachelewa, lakini kwa lugha ya Kiingereza ndio maana nikakwambia taarifa zaidi zitapatikana kwa lugha ya Kiingereza. Tunatoa usawa kwa kila muungano, kwa kila mwanasiasa apate kusikika, na kitu cha msingi hapa ni kuona zile sera ambazo anazowauzia Wakenya. Mchana mwendo saa 10 nafikiri tulifanya moja ya muungano wa CORD na tukarudi kwa muungano wa Jubilee na tunatafuta nyingine ambazo zinatufikia. Tatizo ni kwamba zinachelewa kufika. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, tuelewe kwenye changamoto hiyo ambayo tulionayo, maanake maeneo anayokwenda kufanya kampeni hizi unakuta ni mbali sana na tawi letu. Ni hayo tu kwa sasa. Asanteni sana kwa jumbe zenu ambazo mmeweza kututumia na zitafika kwa wale ambao wanaostahili kuziona. Naitwa Ali Manzu, shukran za dhati kwa kutazama. Tukutane tena panapo majaliwa yake. Uwe na wikendi njema. Kwa heri.